Habari, hii ni Golden Generation Afya Tip, ni channel inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kutazama au kuangazia ugonjwa unaojulikana kwa jina la polio. Pia tutajifunza dalili za ugonjwa huu, nini maana ugonjwa huu, lakini pia sababu za ugonjwa huu. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho kupata mafunzo haya, lakini kama ni mgeni, nakuomba basi usubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza na makengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi panapojitokeza. Karibu sana, tuanze mada yetu hii nzuri. Polio ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na virusi vya polio virus ambavyo ni sehemu ya famili ya enterovirus. Ingawa chanjo ya polio imesaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa viasi vya ugonjwa huu ulimwenguni, lakini bado kuna maeneo ambayo polio inaendelea kuwa tishio kubwa kwa afya ya umma. Ugonjwa huu wa polio husababishwa haswa kupitia njia ya kinyesi au kinywa, ikimaanishwa kuwa inaweza kusambazwa kupitia maji au chakula kilichochafuliwa na kinyesi cha mtu aliyeambukizwa. Virusi vya polio huingia mwilini kupitia mdomo na kusafiri hadi kwenye mfumo wa utumbo. Baada ya kuingia mwilini, virusi hivi hufanya safari yao hadi kwenye mfumo wa neva kuu, ambapo wapo hushambulia seli za neva. Kutoka hapa, virusi hivi huenea kwenye mfumo wa neva kwa kusafiri kupitia mishipa ya fahamu na kufika kwenye uti wa mgongo pamoja na ubongo. Na virusi hivi vikifika katika sehemu hii ya uti wa mgongo au ubongo, huanza kushambulia seli za neva na hivyo kusababisha uharibifu na kusababisha dalili za polio ambazo nitazielezea hapa mbele. Ugonjwa huu wa polio unaonekana kwa dalili zifuatazo. Ambapo dalili ya kwanza, polio.